Kwamba ni muhimu kwa nafasi yake. Mwanadamu ni mtu wa kuvunjika moyo wakati mwingi. Kuna wakati anakata tamaa kupitia maisha na mapito ambayo anapitia. Kuna wakati anaweza akajiona yeye sio bora, yeye hafai, na kuna wakati mwingine wa kujidharau na kujiacha kabisa kwamba basi liwalo na liwe. Lakini tunazaliwa tukiwa wanyonge, tunaanza kupata nguvu kupitia nafasi ya kile ambacho tayari kipo. Ili ufanye mabadiliko kwenye maisha yako unahitaji nguvu. Ili ufanye mabadiliko yoyote kwenye maisha yako unahitaji nguvu. Ndio maana Biblia inasema Yesu akaondoka akaenda mlimani, akakesha huko akimwomba Mungu. Lengo lake alikuwa anatafuta nguvu. Na tulijifunza somo la nguvu nafikiri wiki iliyopita ile. Leo sifundishi nguvu, nafundisha mabadiliko. Na unapopata mabadiliko yako, maana yake unaanza kuingia kwenye mfumo wa maisha mapya ambaye yatakufanya wewe kuwa mtu mwingine, sio yule ambaye ulionekana pale mwanzo. Lakini mabadiliko yoyote ambayo unadhani yanatakiwa kutokea kwako hayatokei ukiwa legevu, hayatokei ukiwa uko mnyonge, hayatokei ukiwa umekata tamaa. Yanatokea ukiwa umetambua, umegundua udhaifu ambao unaishi nao katika lile na unataka kuuacha. Ndio maana sio rahisi kwa watu wengi kupata mabadiliko katika maisha, ila kubaki kama walivyokuwa kwa miaka yao yote, kwa sababu hawawezi kutoka pale walipo kwa mengi ambayo yanawakabili. Wengine ni kukata tamaa, wengine ni hasira, wengine ni chuki, wengine ni maumivu, wengine ni mateso, wengine ni vilio, wengine ni namna mbalimbali ambazo zimetokea tu kwenye maisha yao zikawafanya wao kuona hawawezi tena kwenye mfumo. Lakini nataka nikwambie jambo moja. Kila unachokiona Mungu amekiondoa mbele yako, ana maana hakina msaada nawe tena. Kila ambacho unaona Mungu amekiondoa mbele yako, ina maana anaona hakina msaada na wewe tena. Hata kama ni kitu muhimu ambacho ulikipenda sana, lakini kimeondolewa, basi ujue Mungu amekwishaona hakina maana tena kwako. Kuna wakati mwingine sio kwamba anataka kukukomoa, anataka uinuke. Kwa hiyo sio sababu ya wewe kukata tamaa. Usimwendee Mungu ukamwambia nitaishije. Mwambie Mungu asante kwa hili, naomba unipe hatua. Na katika hatua ambayo utapata, maana yake unaanza kuona movement nyingine tofauti na ile ambayo ulikuwa unaitegemea. Wakati mwingine yako maneno mengi ambayo yanatupa shuhuda. Amelaaniwa mtu amtegemee mwanadamu na kumfanya kuwa kinga yake, huku moyoni mwake amemwacha Mungu. Kwamba kuna mambo ambayo Mungu anataka umtegemee ili aone namna ambavyo utasimama wewe mwenyewe kwenye nafasi yako. Na ndio maana nimesema hili. Ni kweli kuna muda unaweza ukainuka ukazimia, ukainuka ukazimia, kwa sababu unaamini alichokuondolea Mungu sio kitu chema. Ukiona kuna mahali urafiki wako umevunjika na mtu ambaye unadhani alikuwa kampani yako, maana yake Mungu amekushaona hakuna kampani tena, imeisha. Na wala using'ang'ane kutaka tena lile jambo likae, kwa kuwa liliisha kwa amani, liishe kwa amani. Ndio maisha yanavyoenda. Ndio maana unamwangalia. Turudi nyuma tuangalie kitabu cha Matendo ya Mitume, tuangalie namna Paulo ambavyo alikosana na Barnaba. Ni safari moja, walikuwa watu wamoja ambao walisafiri maeneo mengi. Lakini ilifika sehemu Barnaba anataka Paulo, anataka waende huku, Paulo anasikia kwenda huku. Biblia inasema wakasemeshana wao kwa wao. Basi Barnaba akamchukua mtu mwingine na Paulo akamchukua Sila, wakasafiri kila mmoja kwa upande wake, ili kila mmoja kuifanya kazi kama ambavyo ilikuwa. Ukiona Mungu ameondoa jambo fulani mbele yako, ameliondoa, maana yake halina msaada tena. Usilie. Ukiona urafiki wenu ulifika sehemu ukafika mwisho, basi kuna namna imetokea tu, lakini wa amani, achana nao. Ni kweli kwamba kuna jambo limetokea kwa sababu fulani, lakini sio huyu tu. Kitabu cha Mwanzo kinamwelezea mtu mmoja anaitwa Ibrahim na Rutu, watu ambao walipatana. Rutu alimwambia, mahali utakapolala nitalala mimi, na kila utakachokifanya kakaangu au ndugu yangu nitafanya mimi. Wakafika sehemu wakawa wamekwenda kuchunga, wachungaji wa hawa watu wawili wakapigana, wakagombana sana. Ibrahimu akamwita Rutu ndugu yake akamwambia, itoshe sasa, tufike mwisho. Chagua mahali utaka kuelekea. Kama ni mashariki, mimi nitakwenda magharibi, na kama utakwenda magharibi, mimi nitakwenda kaskazini, ili tusije tukaleta ghasia ya malumbano kati ya mimi na wewe. Kuna jambo linatakiwa lifike mwisho kwenye maisha. Lakini swala langu bado liko pale pale, unaweza kufanya mabadiliko katika maisha yako? Unaweza kufanya mabadiliko, mageuzi katika maisha unayoishi au maisha ulionayo? Sababu sio kulilia vile usivyo navyo bila kujua utavipataje. Sababu ni kutengeneza mbinu ya kuvipata usivyo navyo ili viwe vyako. Na ni kweli kwamba havitakuja kwa kuwa umeviita tu, vitakuja kwa sababu umevifuata. Ndio maana Biblia inasema Yesu au Mungu aliumba mbingu na nchi kwa neno. Miaka mingi alikuwa amekaa kimya, lakini alipofika wakati wa kutamka, vile alivyovitamka vikaja. Vilikuja kwa sababu aliviita, sio kwa sababu alivitamani tu. Kuna kitu unafikiri kwenye akili yako, na baada ya kufikiria inabidi uanze hatua baada ya fikra.
Lakini ujue katika hatua utakayoipiga kuna kuchoka na kukata tamaa, kuna kuumia na kuumizwa, kuna kuingia mahali pagumu katika lile ambalo unalifuata. Ndio maana Biblia inatuhakikishia siku ya saba Yesu akapumzika au Mungu akapumzika, maana alichoka. Huwezi kupumzika kama hujachoka. Alipumzika kwa sababu alichoka. Tunaamini alifanya kazi ya uumbaji kwa siku 6, kufinyanga mwanadamu, kuumba kila kitu kulihitaji nguvu, ni movement, kuna hatua yako mabadiliko. Alikaa mahali pa giza miaka mingi, akaona basi inatosha. Unapotaka kufuata kitu fulani mbele, maana yake lazima utumie muonekano katika kukifuata kile kitu. Ndio maana nimesema kuna muda unaweza kujikuta unakata tamaa tu, unasikia kukata tamaa kwa sababu unaona maisha yangu ni kama yamekuwa duni. Kuna hali kila unapojaribu, na ngoja nikwambie jambo, kila hatua unayofikiri kwenye akili yako ina maadui. Kila mabadiliko ambayo unafikiri kuyafanya kwenye maisha yako yana maadui. Kazi sio kwa pita tu, sio kwa kwepa tu, sio kwa hepa. Kazi ni namna gani utapambana na wale utakaokutana nao njiani kuyafuata mabadiliko unayoyatafuta. Ndio maana nimesema tulio wengi tunaweza kubaki kwa pale pale tulipo, kwa sababu hatuwezi kupambana na changamoto tunazokutana nazo katika yale ambayo tunayapenda. Ulipenda kazi, umeingia kazini, umekutana na changamoto za bosi, lazima uhakikishe unapambana naye kuhakikisha unashinda, tena bila kukosea. Umeingia mahali pa nafasi ya shamba, umekutana na changamoto za kilimo, lazima uhakikishe unapambana nazo kuhakikisha unamaliza matatizo ambayo tayari yapo. Usiwe mwepesi wa kukata tamaa. Umeingia kwenye biashara, umeingia umekula hasara mara moja, usiseme sitafanya biashara tena. Anza kuangalia tatizo lilikuwa wapi, maana unapokifuata kitu tegemea kwamba utakutana na changamoto ambazo zimekiziba kile kitu kukifikia. Ni mambo ambayo tunaweza tukayasema kwa nafasi ya ukubwa, na tunaweza tukapiga hatua kwa sababu tu kuna kitu ambacho tunakifikiri kwenye nafasi yetu. Kuna mtu alikuwa ananisemesha akaniambia, kwenye maisha yangu sijawahi kumuona mtu anaendelea bila mikopo. Sasa ni mtu ananisemesha mimi kitu, akaniambia, unaona wafanyabiashara wakubwa wakubwa wengi wana mikopo, unaona majumba haya makubwa makubwa yote yana mikopo, umeona sijui nini nini zote zina mikopo. Lakini mimi naamini, mimi kwa akili yangu naamini mtu anaweza kuendelea bila mikopo. Mimi ninaamini, kwa sababu wale wanaokopa, wanaokopesha wanazitoa wapi pesa? Eti ushawahi kujiuliza hivyo? Pale unapokopa wewe, wao wanazitoa wapi? Ni kwamba wamekuzidi akili moja tu kwenye kufikiri. Kuna kitu ambacho ni ongezeko la nafasi yao ambacho wao waliwahi kupangua, basi wao wamekuwa faida yao. Kwa sababu mkopo ni utajiri wa mtu unayemkopa, na ule humuongeza kipato, sio kukuongezea wewe, kwa maana utafanya utajiri wake kuendelea kuwa mkubwa na wewe kuendelea kuwa maskini, kwa sababu wewe ni matumizi ya mtu mwingine. Ni kweli kwa macho utatazama nyumba uliyoijenga utajua ni kwa sababu ya kile, lakini bado kwa nyumba yako umempa faida mtu mwingine kubwa kuliko ile aliyokopesha wewe. Ndio maana bado anaendelea kudunda, kwa sababu tayari wewe ni faida yake. Ila ulishawahi kufikiri ni kwa namna gani utatoka hapo ulipo? Yaani mimi nazungumzia mabadiliko kwenye maisha ya mtu. Naomba unielewe vizuri kwamba lengo ni kutaka kuwa na mabadiliko yako mwenyewe kwenye nafasi yako, kwamba wewe utafanyaje ili utoke kwenye hali ulionayo na wewe watu wakutegemee, kwa sababu bado wewe unategemewa, yani wewe unawategemea watu wengine ili uishi. Nikamwambia inawezekana, lakini bado siamini kwenye hili. Bado naamini kuna hatua moja ndogo ambayo hawa wengine hufanya kwa nafasi zetu. Mimi ninaamini hivyo. Dunia inaweza kuendeshwa bila mikopo, nchi inaweza kuendeshwa bila mikopo, ulimwengu unaweza kuendeshwa bila mikopo, taifa linaweza likaongozwa bila mikopo. Naamini kwa 100%. Sawa, ni kwamba kila anayekaa kwenye nafasi anawajibika vipi? Tunapata mabadiliko kwa namna gani? Suleimani alipogundua kuna kazi ya kujenga hekalu, alichokifanya ni kuanza kufanya maandalizi kimoja baada ya kingine. Anawatuma watu kuendea misorobari mbali ya nchi. Anawatuma, anaziita meli kutoka Kushi, kutoka maeneo mbalimbali kuleta utajiri ili kuanzisha kazi ya Bwana. Kuna watu walioweka kuchonga mawe usiku na mchana kwa lengo la kuhakikisha kitu kinakaa sawa. Ngoja nikwambie kitu, ukitegemea kwamba faida ya maisha yako iko kwa mtu mwingine, hautakuja kuwa na faida kabisa, kwa sababu wewe ni utajiri wa mtu mwingine. Lakini ukitegemea kutoka pale ulipo mwenyewe kwa nafasi fulani, maisha hauwezi ukakaa tu bila kuumia. Ndio maana hata Biblia inatukirisha kwamba Mungu aliumba mbingu na nchi siku ya saba akafanyaje? Akapumzika, maana alichoka. Huwezi kupumzika hujachoka. Huwezi.
Na naamini kabisa kwamba hajaandika zilikuwa changamoto, lakini ni kweli ziko changamoto ambazo tayari zilitokea. Kila alipoumba kitu kimoja kuna kitu kingine kilitokea. Unaelewa? Anasema ikawa mbingu, baadaye akasema hapana. Yaani ilivyokuwa mbingu, baadaye akasema aha, maji yajitenge, nchi kavu na bahari, maziwa na mito, si ndivyo? Anga la juu na la chini, mengine yaende juu, mengine yaende chini. Ni nguvu inatumika, lakini ni mabadiliko. Unaita kuna kitu unataka kitokee. Unadhani rahisi? Ndio maana hata kuna watu hapa wanataka na wenyewe watumie maneno, kwa maana kuamuru kwa jina la Yesu, samaki watano. Yesu alitumia nguvu. Usizani wale samaki walizaliwa watu kula 5,000 sio kitu kidogo. Alipotoka pale alikimbilia mlimani. Jiulize, ufuate hii story, uangalie vizuri. Alipofika kule akajazwa upya. Ametumia nguvu ya kuwalisha watu 5,000. Nadhani rahisi. Sasa kuna mtu anaye hapa anajaribu tu, yani neno lako haliwezi kuwa na nguvu ukiwa uko hivyo hata siku moja. Kuna kitu ambacho lazima kiishi ili una mabadiliko kwenye nafasi yako. Na lazima uamini kuna kitu kipya kinatakiwa kije. Ingekuwa hivyo angekuwa anafanya tu kila muda, anafanya tu. Lakini alifanya mara moja, akafanya mara mbili, basi. Tuna mambo ambayo tunaweza kuyafanya sisi kama sisi, lakini tunaishije katika maisha ambayo tunategemea kuishi? Changamoto ambazo utakutana nazo katika jambo ambalo unaliona ndio vitu ambavyo vinaweza vikakusaidia kufikia hatima yako. Maana yake ukikata tamaa katika lile ambalo unaliona kwa sababu ya vile vilivyokuziba, hautalifikia kabisa. Utarudia pale pale kwamba basi mimi ni wa hivi hivi, maisha yangu ni yale yale, hali yangu ni hii hii. Kuna muda mwingine watu hawakukatai kwa sababu wewe sio bora, wanakukataa kwa sababu ni bora. Kwa hiyo usitake kuridhika kukataliwa. Lazima uhakikishe unapambana kuhakikisha kila ambacho kinaonekana kiko tu. Watu hawafanyi vita na watu walio dhaifu, wanafanya vita na watu wenye wanaamini wana nguvu. Ukiona kuna mtu anakuzuia, maana hataki umwache. Kuna namna anataka uwe na yeye, ubaki kuwa sehemu yake kwa maisha yake. Kuna wakati wa kujua ni kwa namna gani utatembea kwenye mstari wa namna ambavyo unaishi. Maisha yataletwa na mabadiliko kupitia namna ambavyo mwenyewe unatembea. Usikae ukajikunyata tu ukalia, inuka. Na ukiona kuna mambo yanakusibu mengi, yanataka ufanye mabadiliko, ndio maana yanakusumbua. Mateso na hiyo dhiki inayokupata pata kila muda inataka ufanye mabadiliko, ndio maana inakusumbua. Sasa suluhu sio kukaa na kulia, suluhu ni kuinuka mahali uliko na kuchukua hatua. Kanisa, tunasikilizana eh? Kuna jambo Mungu anataka ufanye kwa nafasi yako. Na ukiangalia dunia tuna matabaka, tumepishana. Unaelewa? Kuna watu wa chini sana, kuna watu wa chini kidogo, kuna watu wa chini kidogo tena, kuna watu wa juu pale, alafu kuna watu wa juu zaidi. Unaelewa? Yaani kuna watu wanatembea kama hawana pesa, lakini maneno yao yana nguvu. Unaweza ukakamatwa tu afu akasema mwachie na akaachiwa. Ila wewe unaonaga ni wa kawaida. Alafu kuna mtu mwingine ni kama anajiona mtu mkubwa, akikamatwa na ndani anakaa. Unaelewa? Yaani yeye yupo tu yupo. Kuna watu wengine ambao ni kama wakujidai sana, lakini kumbe hawana lolote, wapo tu. Dunia ndivyo ilivyo bana. Sawa. Huu anasema ni uwanja wa fujo. Fujo zote ziko hapa. Lakini unapambanaje na hali yako? Matabaka yapo, kwa nini yapo? Kuna mtu mwingine hana nguvu, lakini huwezi kumkuta mahali popote amekaa akiwa mnyonge. Naelewa? Yaani kuna watu unaweza ukamshika, ukampeleka sio wapi, ukamweka wapi, unashangaa ulimpeleka polisi. Wakati unarudi naye anarudi. Hala hata hajaongea. Unaelewa? Yaani kuna mahali ulimsingizia kesi, ukaongea wewe ukaongea, yule ambaye ulimuongelesha akajidai amesikia hasira, baadaye utamwona amemwekea mkono yule yule begani, wanatembea pamoja. Unabaki unashangaa, hii kitu inaanzia wapi? Yaani kuna watu sio kuzungumza, lakini wanaweza kwa nafasi fulani. Kuna kitu alifanya ambacho wewe huwezi kujua kwa nafasi yako. Pale ulipotengeneza alishapatengeneza tayari. Kuna mtu anatembea anakuja kwa nguvu kama aje kukupiga, akifika akikutazama sema, kumbe ni wewe kaka, shikamoo. Anaacha zile vurugu kwanza, anaweka risasi bunduki chini, kaka shikamoo, hebu tuzungumze, ilikuwaje kwaje mpaka kafika? Unajua bwana mdogo, haya ni maisha ya kawaida, si unajua? Basi brother, nitajua cha kufanya. Anachukua kabunduki yake anaweka mfukoni, anarudi kwenda kuongea. Yaani hauna maneno mengi, hauna vitu vingi. Kuna kitu huyu alifanya. Kanisa, ngoja nikukumbushe jambo. Kuwa mwepesi wakata tamaa sio suluhu ya kuondoa yanayokusumbua.
Ulishawahi kuona ukiwaambia usumbufu niache, unakuacha? Na usumbufu wala hauna hasira. Sawa, we panic unavyo panic. Wenyewe upo tu. Sawa? Udhaifu ni kitu ambacho hata ukijidai kukasirika, chenyewe hakijui kukasirika. Unaelewa? Tulia. Anza kuangalia wapi pana nini na nini kiko wapi. Nimekwambia yanayokusumbua sumbua yanataka ufanye mabadiliko kwenye nafasi yako ili uishi tofauti na namna ambavyo unafikiri unatakiwa kuishi. Ukinifuatilia Jumapili nilikwambia duniani ninaamini jambo moja tu, hakuna mtu ambaye hateseki. Mimi ninaamini duniani hakuna mtu ambaye anakaa eti ni raha tu, hayupo. Hii dunia hayupo, awe ni pastor, awe ni askofu, awe ni nani. Kila mtu. Ndio maana kuna wakati unaweza ukajikuta unampima askofu, unamkuta ana pressure. Unashindwa kuelewa. Pressure ni mawazo. Ameyatoa wapi? Eti kayatoa wapi? Sasa baba askofu anakula bure, mnamtunza, si ndivyo eh? Ila ana pressure. Kaitoa wapi? Na pressure nyingine hata kusema kwa jina Yesu niache, haikuachi. Maana ina chanzo. Eti watumishi wa Mungu. Kuna watumishi wa Mungu wanazimiaga usiku, baadaye anaamka ana hali ngumu. Unaweza kusema hao wenyewe ni sawa kwa sababu wanapitia vitu vingi. Sisi tunaamini kuna mtu ambaye anaweza akawa na raha. Kuna mtu anaamini ukishakuwa rais basi maisha yako yanaisha. Unaweza ukashangaa rais hana raha. Maisha yake ni mateso tu. Eti jambo gani ambalo unafikiri ni zuri? Kuna mtu ni waziri, wamemwambia kuna tuhuma kwenye kamati yako, amekonda. Hana raha. Duniani hakuna mtu ambaye hateseki duniani. Ni kwamba wewe umeyachukulia mateso yako kama ni mapya. Kumbe kuna watu wanakuzidi hadi wewe. Ni kwamba ungeweka utulivu ukajua ni kwa namna gani utaondoka hapo, ingekuwa rahisi. Unaelewa vizuri? Kuna jambo lipo. Wakati unajilaumu hujajenga nyumba, kuna mtu aliwahi kupata hela za ustaafu akala zote na anakaa kwenye kibanda. Mpaka leo ana raha. Ni maisha tu ya namna fulani ambayo tunasema tunaweza tukayatazama. Lakini tufanyeje sasa kama kanisa? Eti unaweza kufanya mabadiliko maisha yako unaweza kufanya mabadiliko. Na mabadiliko yoyote, nikwambie jambo, yanahitaji nguvu. Kuna mahali pa kuumia sana, kuna mahali pa machozi, kuna mahali utakutana na vitu vipya. Maana kila unachokifuata kitu kina structure, kina sura yake. Jambo lote ambalo unalifuata, yani unatamani kupata utajiri, utajiri una sura yake. Unaelewa? Ili ufikie, kuna vigingi vingi hapo katikati utakutana navyo. Ukikata tamaa ufiki. Ili yani wewe unatamani kupendwa tu. Kupendwa sio jambo rahisi. Eti nani anapendwa huko? Ndio maana utaona watu wengi wanasema Yesu nipende wewe tu, washaumizwa. Yaani kuna kila mtu ana majeraha yake. Baba, sikujua kama kuwapenda wanadamu ni kupoteza muda. Kupoteza muda. Kupoteza muda kuwapenda wanadamu. Hakuna jambo lisilo na gharama. Unataka kupendwa, lazima kuna kitu ufanye ili upendwe. Na unataka kupenda, lazima ujiandae, kwa sababu utakutana na vita nyingi kwenye kupenda. Utakutana na makorokoro mengi yamewekwa katikati kwenye kupenda. Ni wewe sasa nafasi yako. Kama mapenzi ni haya, mimi nimeacha. Kama upendo ni huu, mimi naachana nao. Lakini ni ukweli kwamba kila kitu kina nafasi yake. Unaweza kufanya mabadiliko kwenye maisha yako. Maana hivyo unavyoishi ndivyo ambavyo unatakiwa kuishi. Na adui inawezekana akawa anadhibiti nafasi yako ili uishi hivyo unavyoishi. Sawa. Kila ukijaribu kupiga hatua, kuna kingine kinatokea, unaharibika. Unataka kutoka kwenda sehemu fulani, kuna jambo linatokea. Na ulivyo mwepesi wakati tamaa, unaamini kwamba haiwezekani. Ndio maana nimesema mimi huyu mtu nilimjibu, huyu aliyeniambia mtu hawezi kuendelea bila mikopo, mimi nilimwambia hapana. Katika jambo ambalo mimi kwenye akili yangu mimi binafsi silipendi ni mikopo. Maana mikopo iko aina nyingi. Kuna mikopo ile ya kausha damu, kuna ile mikopo ya kausha mifupa, na kuna mikopo mingine ni kausha macho, ni namna unachagua tu, mingine kausha pua, yani zipo kausha nywele, miguu, kausha mwili, ni wewe. Na najua mkopo hauna nafuu. Mkopo wote ni mgumu. Aliyekukopesha yeye alishindwa akakutumia wewe apate majibu katika wewe. Wewe ni mfanyikazi wake katika lile analolihitaji. Ndio maana hawezi kuacha kuwekea riba pale mbele. Sawa. Unaponyoosha kuchukua pesa ni rahisi sana, lakini unapotakiwa kuirudisha ni ngumu. Sawa. Ukipata, yani kukuta kilichotengenezwa na kukitumia ni rahisi kuliko kutumia ili utengeneze. Unanielewa vizuri eh? Ni rahisi sana. Nani ashawahi kuwa mtoto hapa? Ah, wote tushawahi kuwa watoto. Naelewa?
Unajisikiaje pale ambapo hautaki tu kula siku ya ugali? Sasa uko home, baba amekuja na unga, hajataka kununua kile unachotaka, amekuja na unga. Sawa? Kuna wakati utakula huku unasikia hasira, lakini unakula. Saa hizi umekuwa mkubwa, tunakupangia eh? Kuna muda hata kama haujisikii kula, maana ndio kilichopo, utakula hicho hicho. Unaelewa? Kuna hali unaanza kuiona kwenye mfumo wako. Ukiona kuna familia watoto wanachagua, mimi sili viazi, unajua familia hii ina chakula. Unaelewa? Mama, leo mimi sili mamikate. Unawaza, yaani alivyosema tu mamikate ikakata chwa, maana unamwaka ujala mkate. Lakini kuna watu wanatupa mikate, kuna watu wanafanya mambo mengine kwa nafasi fulani. Kuna hatua walipiga kutoka pale mpaka kufikia nafasi fulani. Kuna muda wazazi walikuwa wanatuambia zamani, maana yake anajua hiki ni kipengele ambacho kama watu wengi watakuwa wamepita pita kwenye mfumo huo. Kuna muda unakula kama unakomoa. Ushawahi kuona hiyo hali? Yaani mnapika kama labda ni kilo 2, mnakula. Yaani wao walikuwa wamepiga hesabu wataachia na wachai. Mnafunika ile hali mpaka wenyewe wanasema tutakuja tuone na nyinyi mkiwa na familia kama mtakuwa mnafanya hivi. Ushawahi kupita kwenye hiyo hali? Nakula. Sema, yaani hao wanakula sio ni nguruwe, si ni watu. Yaani mzee amekasirika. Kama kutafuta kuna mchosha, kuna hali unaanza kuiona. Ila unajali sasa? Huwezi kujali. Yaani kuna muda unakula ni hali tu, nafikiri kama nyinyi mtakuwa mjapitia, sisi tumepita pita huko. Mnakula kama ni wali, mnamaliza, mnaanza kukokota ile sufuria kwa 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 na vijiko kwa kwa, mtulie sababu kelele nyie, kuonyesha kwamba hamjashiba. Kuna mada zinatokea kwenye nafasi. Lakini ni kweli mko sawa kwa mfumo wa kawaida, na hapana mawazo mengi kwa mfumo wa kawaida kwenye maisha. Ukiona mtu ana shida fulani fulani, maana yake ana jambo jipya ambalo limeingia kwenye moyo wake na kumfanya kuwa tofauti na namna anavyodhani. Ni ngumu kuwakuta watoto wadogo au watu wanaolelewa nyumbani wana pressure kwa sababu wanaamini wanakula bure, sawa, hawana mawazo, hawana namna nyingine zozote tofauti na namna ambavyo uko kwa wakati huu, wewe ambaye unajiita mzazi ama baba. Maana hapa na hapa barua ya ada imetokea, tunamdai mtoto wako toka mwezi wa ngapi hajalipa, unasema najikumbuka kabisa hapa na hapa, mara biashara yako umekula mweleka haijatoa. Yaani unapigwa huku na huku na huku. Wewe mwenyewe unakuwa unasikia moyo unavodunda kiti kitu, unasema kabisa nina pressure. Matatizo kwenye maisha yapo. Unaelewa? Kuna muda unasema sijui nitoe hili niache hili, sijui niue hili na hili nibaki na hili. Lakini bado unaona vyote hata yakifa bado haubaki na nafuu. Hali ni mbaya kwenye mfumo. Unawezaje kutoka kwenye hali? Haya mambo yanayokusumbua yanakusukuma uhame kwenye position uliyokuwepo. Yanakusukuma uondoke mahali pale, uingie pabaya sana ama uingie penye nafuu. Ndio maana kuna wakati Mungu anaweza asiseme na wewe katika jambo lote ambalo unalihitaji, kwa kuwa kuna kitu kipya kwenye kile ambacho kinaonekana. Kumaliza matatizo yako kutaletwa na namna ambavyo utaamua mwenyewe kufanya maamuzi sahihi kwenye kile ambacho ni sahihi kwa nafasi yako. Kanisa, usipende sana kumlaumu mwingine, usipende pia kulaumiwa kwa nafasi fulani. Na kuna wakati tunasema ni bora kulaumiwa kuliko kulaumu, kwa sababu ukilaumiwa, katika lawama unayoibeba inawezekana isikupe shida sana kuliko kulaumu. Kulaumu ni kipengele cha mwisho cha kukata tamaa kwenye maisha ya mtu. Yaani yeye ndiye amesababisha. Yaani umefika sehemu huwezi tena. Lakini ukilaumiwa unadunda tu. Kwani nini? Ni lijizi hilo, ni jamani, ni jambazi, unadunda tu. Yaani kuna maneno anaweza akasemwa na wewe, kuna hali anaweza akasemwa na wewe, sio jambazi, sio mwizi wala havikuumizi. Lakini pia kuna hali zinaweza zikatokea kwenye mfumo. Yeye ndio alikuwa sababu na nini na nini na nini, ikatokea hivi na hivi. Lawama ni kitu cha mwisho kinachompata mtu. Na ukiona mtu analaumu, maana yake tayari kuna baya limempata kwa nafasi fulani. Bila dereva kuendesha kwa kasi, unafikiri tungekufa? Yaani kuna kitu tayari kimetokea. Ni mwendo wa dereva. Lawama ni kitu cha mwisho kwenye maisha. Mtu yeyote aliyekata tamaa huwa mwisho wake ni malaumu. Na ndio maana unaangalia maisha ambayo unayaishi wewe, kwamba Mungu anataka ufanye nini kwenye nafasi yako. Ukikutana na changamoto, ni namna gani unapambana zile changamoto kuhakikisha unavuka? Kwa sababu mabadiliko yanakuja. Ulikuwaga peke yako, saizi na wewe una watoto. Saizi ni mama wewe. Tena mama wa watoto wengi, mwingine watatu, mwingine wanne, mwingine watano, mwingine sita, mwingine saba.
Sawa, ni neema ya Mungu, huwezi kukataa. Lakini watoto hujawaokota. Katika kuwapata wamekutana na changamoto nyingi sana. Yako maneno yalikuumiza, viko vitu vilikupata, viko vitu vilikusukuma, yako magonjwa na hali mbalimbali nyingi mpaka kufika hapo ulipofika. Unaelewa? Watoto ni faida, hawaji tu kwa kuwa wanatakiwa kuja. Maisha ya mwanadamu yana mabadiliko kwenye kila kitu. Mabadiliko hayatakuja kwa kuwa unayataka tu. Mabadiliko ni gharama. Suleimani akaweka watu kwenye kila sekta ili wasimame, kwa sababu yule baba alikuwa genius. Mungu amempa uwezo, anavyotembea anaweza akafikiri hapa na pabadili patakaa hivi. Ndio maana ukisoma pale mbele kidogo, baada ya kuwa anaondoka, familia ama nchi ilikaa ikauliza, wakati nafikiri ni Yeroboamu ndio anaingia kwenye ufalme au Rehoboamu, anasema utatufanya kama alivyotufanya baba yako, maana hakutupa muda wa kupumzika kwa zaidi ya miaka 40. Naelewa eh? Kuna jambo ambalo ni kubwa kwenye nafasi yetu. Upate muda wa wewe kufikiri, kuhama kwenye namna ambayo uko na usimfikirie mtu mwingine. Ni ngumu kufanya maisha kwenda, kwa sababu hakuna jambo ambalo litakuja tukiwa wepesi. Hata upendo jamani ni gharama. Unanielewa vizuri? Wema ni gharama kubwa. Ndio maana tunasema walio wema hawachelewi kufa. Ni kweli. Yesu alikaa miaka mingapi? 33 tu akafa, bado kijana. Unaelewa? Wema hawakawii kufa. Ni kweli, kwa sababu wema ni hatari. Hii dunia ndivyo ilivyo. Wema ni hatari. Kuna namna inakuwepo. Miaka 33 tu mtu ameondoka. Lakini Stefano alikufa akiwa kijana. Bartimayo pia alikufa akiwa kijana. Sawa? Kina Petro walikuwa bado vijana, kina Paulo hawa bado umri ulikuwa haujaenda sana vya kushindikana, kwa sababu ya wema waliofanya. Sasa kuna mtu hapa anataka kuwa mwema, hataki vita. Wema tu ni vita, ni mtihani. Unajua baba anataka kuwa mtakatifu. Unadhani kuwa mtakatifu ni kuwa hivi? Utakatifu ni kazi. Na hakuna kazi ngumu kama kutaka kuwa mtakatifu, maana utagombana na wengi. Humu kuna watu wanataka uwe kashetani kidogo, ka Mungu kidogo. Kashetani kidogo, ka Mungu kidogo. Hawataki ukae sehemu moja. Ukikaa sehemu moja, hata kuna wakati kanisa tu utalipasua. Kwani mimi nakuficha? Mimi nikwambia tu ukweli, nasema hivi kweli kaka, kuwa mwema unaweza kujikuta kanisa linapasuka. Linapasuka. Kwa sababu sio watu wote wanataka wema uendelee. Yesu alipoingia akawahubiria watu. Maneno yakawa yanauma. Unajua alifanyaje? Wakawa wanaokota mawe wakiwa mle mle, wakasema hebu mtoeni, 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 wakampeleka ili wamtupe kwenye lile pango, lile shimo refu. Yesu akatoka kwenye mikono yao, akatumia nguvu, akapita katikati yao, akaenda zake. Eti alikuwa ni mbaya? Wema. Kuna watu wanaishi kwenye maisha yale yale. Ukifika ukiwaambia jamani, hali hii inatakiwa mabadiliko, unasikia tu wanaokota mawe, wanaanza kukusagia meno. Wema ni gharama kubwa. Huwezi kutoka hapo ulipo kwa gharama ya kawaida tu. Maisha yako ambayo unataka kuiona yakibadilika, ni lazima uamini kuna vitu vitatokea kwenye nafasi yako, kwa sababu sura ya kile unachokiendea lazima ionekane dhahiri. Jambo lolote unalolitaka lazima lionekane dhahiri. Na ndio maana ziko changamoto mbalimbali. Unataka kupiga hatua, kuna wengine watakuogopesha, hamna. Ye, na mifano inakuwa mingi. Mimi nilijaribu kusho. Unajua nilivyojaribu kushaga kikatokea kinini? Mama yangu, yani manko. Yani nakwambia, nasikia anakuja mwingine na mifano yake, mifano mingi. Kuna mwingine katika ile alikufa kabisa. Unafika sehemu unasema niende nisiende, niende. Kabla hujaenda unashika kuna mwingine amekuja akasema, sasa mimi nina mfano hai umenitokea mwenyewe. Lakini yeye sio mimi. Akili yake sio yangu, uwezo wake sio wangu. Kila mmoja ana namna anaweza kutembea. Sawa. Na ndio maana tunasema kuna wakati tunabaki tunaangalia. Kuna muda unaweza ukamwangalia mtu yule amefikaje pale, ukapata majibu kwamba kunawezekana kuna sababu mbili ama tatu za yeye kufika pale. Sawa. Tulikaa siku moja, mtu mmoja akawa ananiambia ni bora tu unajiunga na vyama vya kipumbavu unapata mali za bila uchovu. Nikamwambia watafute mmoja wao wale ambao wana mali za kipumbavu waulize wanajuta kwa nini wako kule. Yaani hapa duniani hakuna ambaye ateseki hapa, hayupo. Tena upande huo ndio mbaya kuliko hata upande wetu. Simama upande wa Mungu, kuna neema kubwa. Sawa, huo upande unaotaka kwenda ni upande mgumu, kwa sababu ni sehemu ambayo tayari haina raha kwenye mfumo wako.
Utatumika kwa lazima na kwa nguvu, na utatumia nguvu nyingi kuliko hata sisi. Kuna wakati mwingine ukiamua, mimi unajua kuna wakati unaweza tukaamua wewe ulivyo ukalala hata barabarani, eh? Unalala huna shida. Kuna watu wana mipaka kwenye maisha yao, vyakula, maisha, sijui kazi. Kweli ukiangalia leo anaweza akalala tu yeye akakaa siku mbili ukashangaa amelibomoa jumba hii siku tatu nne tano, hilo limeisha, kumbe la mkopo. Haya, mkopo hapa na hapa na hapa, mara yeye utasikia tu nyumba inauzwa na wabenki. Sasa kumbe na hii. Jenga taratibu, tumia nafasi yako, ongeza kipato kwa taratibu, kwa kumwomba Mungu. Hakuna tajiri wa Mungu aliingia kwa nafasi ya kufikiri vitu vya mtu mwingine. Alifikiri vitu vyake, ndio maana alipiga hatua. Changamoto hazimkosi mtu wa Mungu mahali popote. Na hauwezi ukakata tamaa eti kwa sababu tu kuna watu wanakusumbua kwenye kile ambacho tayari kipo. Nimesema ukiona kuna mtu ameondolewa mbele yako, maana yake Mungu anajua huyo mtu hana kazi na wewe. Ukiona kuna wakati wa sehemu kuna ukimya, ninaamini hili. Unaelewa eh? Hata mimi kuna watu nilikuwa siwezi kukaa siku moja sijawasiliana nao, lakini leo nina muda mrefu. Wengine hata simu tu sijapiga siku nyingi, na wengine namba zimeshapotea kabisa. Sawa. Lakini walikuwa the best, walikuwa ni watu wa karibu ambao yani anakuja utashare, utafanya nini, utafanya vitu vingi. Inapofika hatua ya kwamba ameondolewa, Mungu analeta watu wengine mbele yako. Wengine ni vikwazo tu. Mpaka kuna muda unakumbuka bora hata yule. Ni vikwazo mwanzo mwisho, lakini hawa vikwazo ndio wa kwako kwa muda huu. Upambane nao. Na usipate jazba, usipate hasira, kwa sababu ukipata jazba na hasira utakata tamaa. Ukikata tamaa utakaa pale pale. Mtu yeyote aliyekata tamaa huwa haendi mbele. Mimi baba yangu mimi angenisomeshaga. Unafikiri ningekuwa naishi hivi? Acha ujinga wewe. Baba yako mwenyewe hajasoma. Unashangaa nini? Kuna mambo ambayo lazima yametokea tu kwa nafasi yako. Yapo. Lakini unafikiri nini kwa ukubwa wako? Leo unafikiri nini? Unaweza kutengeneza kitu gani kizuri ambacho kinaweza kukusaidia kutoka hapo ulipo kuwa na hatua nyingine nzuri? Kanisa, ukipiga hatua yoyote kwenye mfumo wowote, ni lazima una kumbukumbu ya historia katika jambo lolote ambalo umeshalipiga. Tukimwita mfanyabiashara mmoja hapa tukaanza kumuuliza, bwana, mpaka umefikia pale umepita wapi? Kuna mwingine utajikuta tu analia. Usinikumbushe, ana historia ndefu mpaka kufika pale alipofika. Sasa kuna mfanyabiashara anataka kupiga hatua, anataka tu mambo yanyooke. Mambo nyoka. Nyoka, mambo hayanyoki taratibu. Ziko vita mpaka za familia. Ni mambo yanatokea tu kwenye nafasi zetu. Unataka kuwa mkulima mkubwa, usizani ni rahisi. Tukiwa tunaelezea hapa kuna jamaa tu amepiga gunia 700. Usifikiri ni rahisi tutainuka riri ukapata 700. Kuna watu wamepigana. Iko vita, uko uadui. Wewe utalima utapata debe hizo mbili au tatu. Sasa kilimo. Mimi usiniambie habari ya kilimo. Bora, yani bora mimi, bora niwe mwizi. Sio kulima. Utaanza kuona kuna shida. Kwa sababu huna kabisa akili ya kilimo. Sio kwamba utakurupuka tu. Na hiki ndio kinachotutesa watu wengi. Unajua watu wengi tunafilisika kwa ajili ya nini? Hatukai chini tukapiga hesabu changamoto tutakazokutana nazo katika vitu tunavyovianzisha. Huwa tunaona ni vyepesi tu. Ukifungua mitumba, ni leo tu kesho, umeenda. Kuna muda unapata hesabu, kuna mtu anakuambia mimi ni mfanyabiashara wa mitumba miaka 30. Unamwambia twende kwako, unaenda kuangalia. Ana kajumba ka kawaida na tumakochi tu wa mwaka 70. Bado tumo ndani. Anakuambia lakini nimeendelea, usione hivi nimenunua mashamba. Unaambia tu tuko na mashamba ni heka hizo mbili. Miaka 30. Changamoto ipo hapa. Usikurupuke tu, ngoja wa benki wakishanikopesha, mimi mwenyewe naanza. Hapa na hapa wamekupa balo. Ni lonya tupu, balo ziko kama vitenge, sijui vitenge havieleweki. Kila anayekuja nakwambia tu, dada ukileta nyingine tutanunua, ila wewe ulishatoa hela. Ukimpigia jamaa anakuambia sasa mimi nifanyeje? Mimi naziona. Unaanguka, unazimia. Unacha, mambo yanakuwa mengine. Au pressure zinapanda, BP zinapanda na zenyewe si ndio hizo hizo. Zinaenda mpaka juu kabisa. Wakikupima mapigo ya moyo 150. Sasa wewe karibu upasuke. Hali ni ngumu. Unaelewa? Kuna mtu ameingia amelima shamba la viazi heka moja, amevuna viazi debe. Anakuambia hakuna wezi kwenye viazi jamani. Yaani huwezi kuamini debe. Mengine yote ni mizizi. Mimi kulima mimi. Bwana niende sokoni nikanunue. Hali imekuwa mbaya. Umekata tamaa tu. Lakini kaa chini ufikiri changamoto ya jambo hili ni nini?
Unataka kupiga hatua na ile hatua unataka kuipiga, vile ambavyo viko na wewe haviwezi vikakuwa cha kirahisi. Vita ipo. Jamani, hakuna jambo utalifikia rahisi. Dada, unafuga kuku. Umeingia siku umekuta kuku wote wamekuwa wanyonge, wote hadi wale ulikuwa unawaamini. Wote wametutua, wanasema shida yao nini? Wanaumwa ugonjwa gani? Ukiwafanya hivi hawakuonyesha dalili za kuumwa ugonjwa. Mara siku ya pili, siku ya tatu tunakuta tumekufa wote. So, hivi ile hela yangu ya kununua vifaranga. Si bora hata ningekula vitumbua. Au na kifaranga mwenyewe amelala, kifaranga amekufa. Unaelewa sijui vizuri. Ila kuna mtu alikushawishi, yani ukishaanza tu kufuga kuku, mwaka wa kwanza pili unajenga. Wakati kuna mtu anafuga kuku ana miaka yuko vile vile. Tukimuuliza, bwana, vipi mali zako? Mbona anasema ni mfanyabiashara mkubwa sana wa kuku. Hela unapelekaga wapi? Au unanunua vimbola? Anakuambia, unajua kuna namna na nini. Maana wanunua vimbola ndio wao waendelei. Wanafanya kazi miaka yote wako vile vile. Lakini mtu ambaye hana shida kwa nafasi ya kawaida, huyo utaona kuna kitu amefanya. Ndugu yangu mmoja aliniambia, kaka, ukishakuwa mtu mwenye jambo fulani, wewe unafanya vitu vinavyoonekana. Sio lazima vionekane kwa watu. Yaani umepiga hela, nunua gari. Tembelea hata siku tatu liuze. Unajua? Kuna watu watakuwa wanasema alinunua gari, alipiga hela aka. Yaani kuna kitu unaweka cha historia. Hapa na hapo umepiga hela, jenga lijumba likubwa tu. Hata ukishindwa kulimalizia, litakuwa limekaa tu, watu wanasema ile hela ile aliokotaga mahali fulani. Kuna historia ya jambo fulani kwenye kile ambacho unakifanya kwa nafasi yako. Mimi naamini mahali popote ambapo mtu anapashika pana nafasi yake. Na kile anachokitaka kwenye nafasi fulani ni lazima ni cha gharama. Hakitakuja kwa sababu tu anataka kije, kitakuja kwa sababu amepambana. Sawa? Ndio maana kuna wakati unajikuta unajaribu kupiga hatua ya kujenga nyumba, kutafuta, lakini unashangaa mambo yanakuwa tofauti. Naelewa? Kila unapojaribu kufanya kitu fulani, kuna muda mpaka unasema hivi, jamaa au ni mzembe? Sio mzembe. Lakini jitahidi tu, kuna hatua itatokea kwenye nafasi yako. Wengine tutakuwa sehemu ya kusemwa, wengine sehemu ya kusema, wengine mambo ni mengi kwenye maisha ya mwanadamu. Lakini hii dunia nikueleze tu jambo. Bora uinuke tu, acha pressure zisipande bure. Tumeongea na mtu mmoja alikuwa ameenda kwa daktari. Daktari alimwambia, alimshauri kwamba kila baada ya wiki anafika anapima pressure na anaangalia. Na daktari alimwambia kabisa, punguza stress mwanangu, punguza stress. Sasa siku hiyo amefika, yeye akapima akakuta yuko normal tu kawaida. Daktari akapima, za daktari ziko juu, yeye yuko chini. Akamwambia daktari, punguza pressure daktari, punguza pressure. Daktari akabaki anamshangaa. Sasa, wewe unatushauri. Sasa katika ushauri wako, yeye ziko juu, pale pale ziko juu, daktari ziko juu. Juu kabisa. Akabaki anasema, sasa daktari, shida nini? Maana naye alianza kumuuliza hivyo, shida nini? Unadhani ni vizuri watu kuwa na pressure? Pressure kuna muda zinakuja tu. Kwa hiyo usipopata nafasi ya kutulia, kuna muda mwingine watu wanaridhika. Mimi huwa nakaaga, kuna muda naamini, hamna, mimi sio peke yangu, naamini kuna watu wananizidi. Nitulie tu nipate raha, maisha yaendelee. Kwisha. Sasa unafanyeje? Kuna muda unawaza huna hela na ndivyo hauna. Sasa ukilia zinakuja. Vimawazo vitapanda, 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 usiku moyo unaanza kiti, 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 vya nini vyote? Wakati kuna watu hawana kabisa, wanaangalia hadi cha kuiba. Si bora hata wewe una jelo. Kuna mtu hana kabisa, pata amani na jelo yako, tulia. Yaani usipate pressure ya kuanza kusumbuka sijui na nini na nini. Kuna mtu kakukwida shati sijui umetokea kakukwida shati ndani. Oya baba, leo tunakula tu, usipaniki. Sema tu sio mimi bora nimekuliwa. Kuna mtu kazabwa kabisa vibao. Tulia, maisha yaendelee. Yaani kuna hali ambazo lazima uzidhibiti ili utoke kwenye hali fulani. Ushawahi kukutana na mtu analia? Juzi nilikuwa natoka shamba juzi. Nakuja nikakutana na mdada mmoja anaongea. Sasa hivi hakuna wanaume wa kuolewa, wa kuoa, hakuna sasa hivi, utapoteza muda tu. Nikasema ile la kwangu ile, ngoja nimsikilize. Yaani wewe, yaani kama unategemea sasa hivi hakuna. Kwanza ile zamani eti sijui mwanaume eti, yaani sasa hivi kuna wakutupa mimba, shwa. Nilivyogeuka nikagundua ana mimba. Nikagundua basi shida ipo, imeanzia hapa. Unaelewa sijui? Yaani mwanadamu akiwa anakupetipeti ana kitu anataka. Sawa.
Sawa? Na nikawa nini asiri. Kutana na watu wa Mungu ambao tena ni wachache wanaomjua Mungu kweli, ndio anaweza akawa kwenye msimamo wa kwamba kitu fulani akakufanyia kufanya bure. Lakini kwa watu wa duniani hakuna mtu anaweza akawa hivi, uko wapi? Dakika moja niko hapo, yupo. Dakika mbili yuko. Kuna kitu wewe ni maslahi, una utaji, una faida fulani kwa nafasi yake. Na akikamilisha faida yake, kuna wakati anaweza akakutelekeza, akakuacha, kuna wakati anaweza akafanya chochote, maisha bora tu yawe vile ambavyo tayari iko. Wako wadada walidanganyika na maneno ya mtu, walidanganyika na staha za wanaume kwamba unajua napita wakati mgumu sana mamangu, babangu, pole pole ataisha. Kuna watu wanajua kufariji. Unajua hata mimi niliwahi kupita kwenye hali hii, lakini ukikaa hivi na hivi na hivi utashinda. Unaanza njoo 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 njoo, nyamaza, anaendelea na kupitipita na kubembeleza, na wewe ni mawindo yake. Huyo ni mwewe. Kuna watu amepita na wewe, analia tu, akasema anakutafuna, anaachia mifupa. Sasa ni namna ambavyo wewe utapata nafasi ya kuishi kwenye kile ambacho unataka kuishi. Ndivyo ilivyo. Tunaelewana eh? Kuna muda tunafanya biashara, unaingia sehemu unafanya biashara, unapeleka mzigo pale pale unahesabiwa 500,000. Haya, hapa umetoka labda unahesabiwa 200,000, hapa 300,000. Kuna watu wanakuwa marafiki, kumbe wanawinda zile zile ulizonazo. Haya maisha ndivyo yalivyo. Utaona tu kwenye simu yako, baby, baby mimi kati nimeshaoa. Hii baby inatokea wapi? Unawindwa. Sasa wewe jibu tu baby na wewe jibu baby, uone kinachotokea. Hapa mjini mzee unalamba milioni baki tu hela yangu ya kwenda. Vimbulu sio wanaume tu, hata wanawake wanapita. Hey, hapa jamani hela yangu, unashindwa kumueleza mtu. Maana hata kuambia watu nashindwa. Kwa hiyo kwa nafasi yako lazima ujue utulivu wa kile ambacho unakifanya. Mambo hayakui kwa haraka haraka, anza kufikiri kwanza. Mabadiliko kama nilivyokuambia hayaji kwa sababu unayataka. Mabadiliko ni step, ni hatua moja baada ya nyingine. Yesu akaomba, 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 akapata majibu. Katika lile ambalo unadhania ni la muhimu, basi usimamie. Lakini uanze kwa kuangalia wapi shida yako imeanzia. Ndio maana kuna wengine tulikuwa tunazungumza shida ya maisha wanayopitia sio kwamba eti wana maisha hayo, ni uvivu. Wengine ni uongo. Sasa umewadanganya wengi mpaka uongo umekurudia mwenyewe, watu wamekujua. Hauna sela tena. Unaelewa? Na ni kweli kwamba kuna kitu ambacho tayari hakipo. Niliamini hizi stories za Suleiman. Suleiman anasema mikono ya mtu mwenye bidii itafanikiwa kirahisi. Sawa? Anasema unyonge wa mtu uko katika hali aliyonayo mwenyewe. Yaani namna unajichukulia wewe, hiyo ndio hali yako na unyonge wako. Usitake kuamini kama hapana Mungu, amini kama Mungu yupo. Na ukiamini kama Mungu yupo, inuka mahali uliko, uchukue hatua kumtafuta Mungu. Uone kama kweli hautamuona huyo Mungu ambaye unadhani yupo. Unapofika sehemu hautembei katika ile ambayo unataka utembee, maana yake kuna jambo limekuziba, ndio maana hufiki pale. Barabara ya maisha mema inaletwa na namna unavyoanza mwenyewe. Unaelewa sijui? Usije kujilaumu kwenye maisha kwamba hapa nilipokaa ni pabaya. Usije kujilaumu, usifanye kazi hiyo. Kujilaumu ni kukata tamaa. Ni eneo la mwisho kwenye maisha. Unaelewa sijui vizuri? Kuna kitu kipo. Tulikutana na mdada mmoja. Tena nilimpa lift tu. Natoka zangu naenda sehemu. Nikakutana naye njiani amesimama. Roho nikasikia kumhurumia. Ilikuwa ni masaa kama ya jioni. Nikasikia tu kumhurumia ndani, nikasimama. Nikamwambia sister, vipi, unaenda wapi? Akaniambia naenda huku. Nikamwambia sawa, twende. Lakini sina hela. Nikamwambia haina shida, panda. Nimekuja naye huu mpaka sehemu fulani, akaniambia kaka, hivi ukinitazama mimi ni mbaya? Nikashindwa kujibu hili swali kwanza kwa sababu sijaelewa anamaanisha nini. Unajua wanasema sisi wa Tanzania huwa hatujibu swali bila swali. Si unaelewa? Yaani wa Tanzania sisi akili yetu hatujibu swali bila swali. Sawa? Yaani sawa, eti kaka mimi ni mbaya. Ikabidi mimi nimuulize tena kiaje? Unaelewa? Mimi sijaelewa swali sasa. Sasa hata kama ni unajibuje? Maana unaweza ukasema ni mzuri, kumbe anamaanisha kitu kingine.
Anaonyesha tabia za wizi na kweli anazo. Eti wizi si kitu kibaya. Sasa kuna jambo lipo. Nikamwambia kiaje? Ah, ukinitazama tu, ukitazama sura yangu, umbo langu, mimi ni mbaya. Nikamwambia hapana, wewe ni mzuri mbona? Hapa jibu ndio limekuja eh? Mbona wewe ni mzuri tu, uko sawa. Kwani kuna tatizo gani? Akaanza kulia. Mimi na drive. Sawa. Ikafika sehemu ikabidi sasa nisimame, maana unaweza kujikuta machozi na mweleka vikaungana pamoja. Ikabidi nisimame mahali. Nikamwambia shida yako nini? Akaniambia mume wangu ameoa mwanamke mwingine. Kesi ilikuwa hapa tu. Eti wanaume mnaoa wanawake wengi eh? Sema unanichezea saizi wakati sasa Biblia inasema wanawake saba watamfuata mwanaume mmoja, unachezea kuacha tu. Unaacha tu. Unachezea mimi. Tena sasa hivi kuna wakati tunaingia tu mtandaoni unaangalia unataka Mdenmark. Wako pale wamejipanga, anakuambia I'm single. Unaingia tu mwingine anakuambia mimi sina shida na hela, mimi nina shida na mwanaume. Unanizingua. Yaani mwanaume saizi anasema tu hivyo. Wewe ulishawahi unazingua. Eti wanaume mko jamani, watoto wa Mungu, acheni hiyo tabia, sio nzuri. Eti wanazingua. Eh? Kuna mtu unaona kabisa amejiweka pale na manyota nyota yake, unaamini hapa nitakuwa nakula tu bure. Unazingua, nije hapa nianze kuongea, "Hey baba, sasa na nini?" Unaanza kuchati naye tu. Hapa na hapa mara eh. Nikamwambia shida ni nini? Akaniambia ni mume wangu nilimpa kila kitu. Nikamwambia sasa hii ndio sababu ya kusema wewe ni mtu mbaya au wewe ni mbaya. Akaniambia labda kuna namna sipo. Nikamwambia mimi nikikutazama naona uko sawa tu. Sawa. Lakini mimi nikushauri kitu kimoja. Mume wako atarudi. Sasa mpe muda. Nimpe muda tena, ameoa. Unajua kuna masuala mengine kwenye maisha yanaweza yakakupa shida unapokuwa unazungumza. Sawa, mimi nilimpa lifti kwa upendo. Sawa, yeye kaniuliza swali la ubaya nimemjibu. Kuna mambo mengine yanazaliwa. Lakini nilikaa chini nikamshauri sana. Nikamwambia kwa hiyo huku ulikuwa unaenda wapi? Akasema sijui hata nakoenda. Kwa hiyo kabisa sasa tena mimi nimrudishe. Nikamwambia hapana, rudi nyumbani. Rudi. Nyumbani umemwacha nani? Akasema nimeacha watoto wawili. Lakini nilikuwa naenda nisikokujua. Nikamwambia twende urudi nyumbani ule watoto. Shida sio kuoa mwanamke mwingine. Shida yule ni yeye na wewe ni wewe. Kuna vitu vingine ni vya kupambana kwa hali yako mwenyewe. Mshukuru Mungu amekupa zawadi ya watoto wawili. Upendo wako uwekezee hapa, watakutunza baadaye na kukusaidia. Hawa watakuwa sehemu ya nafasi ya maisha yao, maisha yako siku zote. Ukiwatelekeza watakuwa na kisasi mpaka wanakufa kwa kusema mama aliwahi kutukimbia. Kumbe sababu sio kwamba haukuwapenda, sababu ni mwanaume. Huwezi kuharibu maisha ya mtu mwingine kwa ajili ya mtu mwingine, huwezi. Nikakaa chini nikazungumza naye, akaniambia napata nguvu, sijui hata Mungu amekutoa wapi. Nikamwambia Mungu alikuwa anaona unaenda kujinyonga, twende urudi nyumbani. Akapata nguvu, nikamsindikiza mpaka eneo fulani kabla nyumbani. Nikasema mimi sitafika kwako, nikuachie hapa. Kwa nini hutaki kupajua kwangu? Nikasema sitaki tu, leo sisikii kupajua kwako. Namba ya simu, nikamwambia hata namba sikupi. Wewe nenda tu, shika maneno niliyokuambia, nenda ukafanyie kazi, utaona. Usimtafute tena, ishi kwa kujua tayari, kwa sababu una nyumba, una maisha, na kizuri bado una kazi. Usisumbuke, kuna vitu Mungu atakufanyia, utaviona. Iko siku mwanaume atakutafuta, isikupe shida. Yaani tunatembea kwenye mambo ambayo tayari yapo. Nikamwambia hili mimi, hili ni neno langu, nasema na wewe leo, huyu mwanaume atakutafuta na iko siku utakumbuka haya maneno. Usije kuua maisha yako kwa ajili ya mtu mwingine. Kwanza wewe ndugu wa mwanaume, kwani ndugu zako? Wewe ulizaliwa kwingine kabisa, na yeye alizaliwa kwingine. Hivi vitu vingine kwa nini tufe kwa ajili ya watu wengine? Anayekufa mwache afe, na anayeishi mwache aishi. Ni ngumu kuelewa, unaelewa, lakini ndivyo ilivyo. Akaniambia nimeelewa, nainuka kwa upya, maana nina vitu vingi vilikuwa vimelala. Rafiki yangu mmoja aliniambia bora uende ukafe hata ovyo ovyo. Nikamwambia mimi sikushauri kwenda kufa ovyo ovyo. Maisha sio namna unavyofikiri. Sawa, nikamwambia tena hili jambo, nikamwambia hapa duniani kuna watu unadhani unawazidi mateso. Kuna mtu anakutana naye njiani anajiongelea tu Unadhani ametaka kujiongelea? Hujakutana nawe? Kuna mtu mpaka unakaa unabaki unamwangalia. Kwani nini? Utakuja wewe. Nikisaga unga na nini? Yuko peke yake. Anaongea. Hii dunia inajua kupiga. Yaani usipokaa kwenye usawa. Sasa kuna mtu anaweza kujiona ukafikiri umeonewa wewe tu. Tulia bwana, relax, shusha pressure, tuendelee. Maisha ni haya. Eti kaka nani, unajua kutana na watu wa namna hii, anaongea peke yake. Na kuna muda mwingine sio usiku wala mchana, muda wote. Unafikiri naogopa? Mimi siogopi. Mimi siogopi wala na nini. Yaani yuko peke yake. Sawa. Mimi kuna mtu nilikutana naye anajiongelea. Mimi natoka hivi na yeye anatoka. Nikasema mimi huwa najiongelea kwenye ufahamu wangu ndani. Yeye anajiongelea live. Nikaa na basi nilipokutana naye tunapishana, nikamwambia habari ya saizi, akasema habari ya saizi na wewe. Yaani kavurugika mpaka kuitikia salamu hawezi. Kachindwa simama na watu wanapigwa. Kuna maisha unayatazama tu unayaangalia. Alafu watu tunajiona umeonewa. Uko kwenye wakati mgumu, pesa za nini? Shusha tu. Yaani ishi ukigundua unatakiwa kuishi. Na ndio kawaida kwamba kuna muda umekaa chini umeumwa miaka mingi. Kuna watu wanaumwa. Yaani akifumbua macho anafumba mpaka kesho. Hali ni nzito kwa nafasi ya kawaida. Kuna mtu anapitia mapito ambayo wewe huwezi kudhani. Wewe una nafuu. Inuka, nenda ukamshukuru Mungu. Inuka, mwambie Mungu asante. Kwa sababu tegemeo la kwako ni Mungu. Lakini mabadiliko yote unayoyataka kiukweli. Yaani kuna mtu alikuwa anataka mabadiliko kapigwa mpaka kachanganyikiwa. Hawezi kutoka pale tena. Tunasema kuna muda wa kufikiri tu dada. Kuna muda wa kukaa chini na kutaka kujua kwamba hiki kitu nitaanzia hapa. Mimi naamini kuna vitu watu tunajaribu, unajaribu kuingia unaona pagumu. Unafanya research kwa nafasi ya ukubwa. Sawa. Yuko rafiki yangu mimi mmoja anafanya biashara ya kuku, anafuga kuku. Sawa, aliniambia siku moja twende ukanitembelee ukaone mradi wangu. Nikawa nimeenda, ana kuku zaidi ya 2000. Sawa. Lakini mimi nikataka nijue matokeo ya wale kuku. Unajua kuna mtu ni mfugaji, alafu unataka uone amefanya nini. Hivi sijui kama tunaelewana. Shida sio kufuga, shida ni umefanya nini katika ufugaji wako. Nikajaribu kuangalia amejenga mabanda vizuri, ametengeneza nafasi yake vizuri, amefanya kitu vizuri na nini, akaanza kunipa elimu ya kuku pale, kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki. Nikamwambia hata mimi natamani kufuga, inakuwaje? Akaniambia ni kushauri tu kama rafiki yangu, kama unataka kufuga andaa pesa. Hicho ndio kitu alichoniambia. Unaelewa vizuri? Na hapa niligundua kwamba ni kweli kila kitu kinahitaji gharama. Yaani kuna wakati unaweza ukakusanya tray 20 za mayai. Katika tray 20 za mayai faida yako ni shilingi 5,000 au 10,000. Hizi nyingine zote zinarudi kwenye mzunguko wa kufanya vitu vingine kwenye biashara. Sasa mimi nikiona tray 20 nasema nampigia tu hesabu tray 20, tray moja 9,000. Jamani naenda kuchukua 9,000, 9 mara 20 ngapi? 18, laki na 80 anaweka mfukoni. Kumbe laki na 80 anabaki na 5,000 tu au 10,000. Unaelewa? Umeingia hapa na hapa mkopo kwa saini utakuwa unalipa shilingi 50,000 kwa wiki, sawa? Sawa. Kaanzisha tu kuku. Mara kuna ugonjwa wa kutetemeka wa kuku. Kuku anatetemeka yuko kwenye jua. Inabidi ukatafute dawa kwenye 5,000 ile ile iliyobakia. Nikagundua kila kitu kwenye maisha unachokitaka kina gharama yake. Sawa? Ndio maana mimi nilimwambia Mungu, nikamwambia Mungu nakushukuru, ila mimi kwenye maisha yangu nitakuwa ni mtu wa kufurahi furahi tu. Kwa sababu kuna muda wa kujipa raha mwenyewe. Yaani inuka mwenyewe, jipe raha mwenyewe kwamba leo ni siku ya kufurahi, nataka nifurahi tu. Sawa? Yaani ni siku umepata kihela ambacho ukasema hiki kihela ni kama hakina kazi, unaenda sokoni. Unaangalia kila kitu unasema ni weka na hicho. Weka na hicho. Weka na hicho. Sasa nafanyeje? Unakula, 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 siku hiyo unafurahi. Kesho asubuhi sana unaanza kulia. Sasa unafanyeje? Yaani kuna namna tu maisha yanatokea jamani. Alafu hii dunia unafikiri kuna mtu wa kukunyamazisha sasa? Kwa sababu kuna mtu atakwambia hamna, Ni kawaida. Ana enjoy huko huko na safi na burudani zake. Uchungu ni kitu kinachokaa moyoni, lakini kinaondolewa sana kwa kulia. Kwa hiyo kuna wakati unalia, ukimaliza kulia unainuka. Sawa, unaendelea. Yaani nimenunua saa tu 20,000. Hii hela siku ingeongezea kwenye nini mimi? Ndio imeenda hiyo. Hakuna namna. Lakini kaa chini utengeneze nafasi yako, maisha yako, Mungu atakusaidia tu. Sawa? Mabadiliko yote, nisikie hapa, nishikie hapa. Mabadiliko yoyote yanahitaji gharama. Ndio maana nimesema unaweza kufanya mabadiliko katika maisha yako. Unaweza? Eti unaweza kujifanya wewe sio huyu, wewe ni mtu mwingine. Yaani tukuone umebadilisha muonekano, structure, kila kitu kimebadilika. Ni tumuone brother hapa amepiga tu miwani, kapiga kasuti fulani, unaelewa, na tukiatu fulani karefu mpaka kule. Sawa, anaingia kwenye gari yake. Sawa? Maana watu wataanza kusema amejiunga chama. Unaelewa? Lakini usijali kwa kuwa kuna mambo ulifanya, ni kitu cha kawaida kichema. Kuna wengine niwaona ni kweli wezi. Sawa? Kuna mwingine nilikuwa namsikia walinisontea huko mtaani, kumbe mwizi wa mtandaoni huyu. Anaingia kwenye gari nyeusi. Kapiga watu hela kwenye mtandao, kanunua digari na za mafuta, anasema tuma hiyo kwenye namba, jina itakuja Monica Jizi. Tajua mwenyewe. Ingia kwenye. Na hata ukisema hivi, kuna watu wengine wanakuaga na hasira mpaka wanawatukana, wanatumia message, unikome na nini, nimeshakugundua. Hana hasira. Kwa sababu akiwa na hasira atakula wapi? Anatuma tena message kwa mtu mwingine. Sawa. Naomba nitumie hiyo hela. Nimekuvumilia sana kwenye nyumba, jina itakuja fulani bin fulani. Na leo nikija kwenye nyumba hapatoshi, tuma hela. Wanatumia nafasi zao tu. Yaani wamekaa na wao walishashindwa kutafuta. Wanapiga zilizotafutwa. Haya ni mazingira yapo. Unaelewa? Mtu mmoja yeye walimfuata wakamwambia kabisa, nenda kwa wakala, mwambie na usimwambie chochote. Mwambie atume hela, atume shilingi kadhaa. Baada ya hapo ndio utananili. Usijaribu kuongea naye chochote. Yule ni mama akawa ameenda, wakala nitumie 200,000. 200,000, namba hii hapa. Sasa wakala ametaka kutuma, ameshaandika akasema jina itakuja fulani fulani fulani. Akasema wewe tuma. Akamwambia mama, hii namba ni ya kwako. Akashtuka, akamwambia, akabaki na Juma, namba, akasema hebu sema vizuri, hii namba ni ya kwako. Hiyo hela unayo, hebu nipe hiyo hela. Akamwambia hela iko kwenye simu. Hela iko kwenye simu. Sasa kwa nini kutumia tena hela nyingine? Akashtuka. Akasema narudisha muamala, kuna mtu amekosea. Akasema acha ujinga wewe. Leta kuangalia ni message hewa. Naelewa? Yule wakala akainuka. Unajua kuna mawakala hawafundishi bila vitendo. Akamshika yule makofi. Kofi la pili, la tatu. Utaniua, ufe tu. Huwa wanauliza kwa wengine. Akamfukuza kwenye kale ka kibanda kake. Unataka unifilisi? Toka. Sawa, yule jamaa akampigia simu, vipi ushatuma hiyo hela? Wakala amenipiga makofi. Wakala anachaje kukupiga makofi, nikakata na simu. Ukipiga muda namba haipatikani. Mwingine walimuibia kabisa, tena mtumishi wa Mungu. Akabaki anawatukana tu, ulaaniwe. Mtumishi wa Mungu bwana. Na watumishi wa Mungu sasa hivi wana hasira. Ngoja tuyaache haya, tusiyazungumzie sana. Tutachukua muda wa watu. Lakini ni ukweli. Ningekuambia story ya huyu mtumishi wa Mungu. Yaani ni matusi muda wote. Yaani mtumishi wa Mungu anajikuta amebadilisha. Anatukana kule mbele, anasema kwa jina la Yesu, anamalizia kule mbele. Yaani mpaka unamshirikisha Yesu kwenye matusi. Ni vitu vingine vigumu, ushapigwa. Mbinu za wizi ni nyingi sana. Inabidi ukae chini utulie. Sawa? Usipende kitu kwa haraka. Kaa chini, mabadiliko yataletwa na namna ambavyo mwenyewe unafanya jitihada. Ninayo imani kwamba Mungu anatupenda sana, na sababu ya maisha ya kushinda kwetu ni kwa Mungu. Kanisa, kila mmoja kwa nafasi yake ajue anatakiwa kuhama kutoka hapo alipo kwenda sehemu nyingine. Unaelewa eh? Wewe unatakiwa kuwa mtu mwingine. Lakini chochote ambacho unafikiri kufanya mabadiliko hakitakuja kirahisi. Tuelewane kwenye hili. Na lazima uhakikishe unazibeba changamoto zozote utakazokutana nazo kwenye kile ambacho kinakuhusu. Maana mabadiliko yako yataletwa na aina ya changamoto ambazo utakutana nazo na namna ya ushindi utakaotafuta kupitia changamoto zako.
Sawa, ndio maana tunaweza tukakuita hapa tukakwambia, baba, hebu tuambie umefikaje hapo. Kuna tukwambia hivi, kuna mtu ana maji, hebu naomba maji kwanza. Anakumbuka katoka mbali. Kanisa tuko pamoja, eh? Mungu akutie nguvu, kanisa la Mungu. Mungu akuinue, Mungu akubariki katika jina lake Yesu, amen.